Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Ustaz Juma na Msoma ameweza kupata taarifa na yeye pia ambayo nimetoka kuwaletea ya kwamba Zuchu na Diamond Platnumz mambo sio shwari. Mambo sio mazuri. Kwa sababu gani? Nimeweza kuwaletea kwamba ukipita kwenye peji ya Instagram ya kwake Zuchu, kafuta picha zote ambazo alikuwa amemposti Diamond, hata kama ni posti ambayo ilikuwa ni ya video ya kwake Zuchu labda na Mondi, pia amefuta. Yaani hakuna posti yoyote ambayo inamhusu Mondi na Zuchu kwenye peji ya Instagram kwake Zuchu. Lakini vile vile kwa Diamond Platnumz hakuna picha ambayo inamhusu Diamond pamoja na Zuchu, wamefuta picha zote. Ukipita kwenye peji ya Instagram kwake Zuchu, fungua picha zake zote, scroll mpaka mwisho, utafika mpaka kwenye mwaka 2020 ndio post yake ya kwanza. Kule kwenye I am Zuchu ndio utakutana na hizo picha, vitu kama hivyo, lakini vingine vyote vimepotelea mbali, na watu wanasema kwamba huenda wakawa wameachana hawa watu, kwa sababu hata ile video ngoma ya kwake Mondi yatapita, unaambiwa Zuchu promotion yake sio kama tulivyokuwa tumemzoea, kinyonge sana, anaposti tu kujitoa kwamba acha ni post tu wasije wakasema watu, lakini ukweli ni kwamba Zuchu na Mondi kwa sasa mambo sio shwari. Ustaz Juma na Msoma bana ameweza kupata hiyo taarifa na yeye, na anakuambia kwamba ataifanyia kazi, atafuatilia, atafanya uchunguzi wake kujua nini kinachoendelea kati ya hawa watu. Tutakuwekea video ya Ustaz Juma na Msoma uweze kumsikia, na hapa naamini kabisa Ustaz Juma na Msoma anachekelea sana moyoni, lakini pia anasema kwamba mimi nilimuonya Zuchu mapema, nilimwambia Zuchu kuwa makini sana na Diamond, usichanganye mapenzi na kazi. Kama nilivyosema, Ustaz Juma na Msoma lazima hiki kitu atakigusia sana na atakiongea kweli kweli, kwa sababu anakwambia ukichanganya mapenzi na kazi, mwisho wa siku mkija mapenzi yakiisha, basi wewe ndo utazaririka, wewe ndo utaonekana ni mtu wa ovyo, utaonekana ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo jitahidi sana utenganishe kazi na mapenzi. Zuchu Kiranga anamuita Zuchu Kiranga, ulikuwa unajiona tayari umefika, lakini sasa mambo yamekuwa mabaya kwa upande wako. Pole sana. Lakini ndio maana anasema kwamba baada ya kuanza kuona kule mambo yamezidi kuwa mabaya, ndio maana kina Mwijaku wanaanza kujipendekeza kurudi tena Konde Gang, baada ya kuona kule kwa Diamond Platnumz mambo yameenda ndivyo sivyo. Zuchu tayari hana nafasi tena kwa Mondi. Kwa kina Mwijaku wanaanza kuona kama hey, tunakuelekea sasa tutakosa nafasi, inabidi turudi kule ambako tulikokuwa. Ndio maana wameanza kujipendekeza na kurudi tena Konde Gangs, wakati yeye hayo mambo hataki kabisa. Tuangalie kwanza video ya Ustaz Juma na Msoma akijaribu kuelezea situation ambayo inaenda kutokea, japokuwa naye anakuambia anataka kufuatilia kwa kina zaidi kuweza kujua ni nini sababu iliyopelekea wakafuta picha, au anatafuta tu kiki, au ni kuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati yao. Tuangalie kwanza hiyo video.
Dynamo amefuta picha za Chukiranga zote na Chukiranga pia amefuta picha za Dynamo zote kwenye akaunti yake ya Instagram. Mambo yamekuwa ni magumu na ndio maana watu wanaanza mimi nataka kurudi Konde Gang nikaogelee pale, Harmonize akija nikute nimshike miguu. Unaanza kuomba radhi baada ya kuona huko pamekuwa pagumu. Kwa hiyo hatujui, ngoja nitatafutia story kamili ikiwa kama ni tension wanafanya ama wanatafuta sababu ya kuzungumziwa pia nitaambia, lakini kuna dalili mbaya. Na siku zote Chukiranga alikuwa nikimwambia kwamba acha Kiranga huyo, fanya mziki, acha mambo ya mapenzi. Kwenye nyimbo mpya umeshaambiwa kwamba yatapita, na kweli umepita mama. Jamaa anataka shape, anataka sura nzuri, anataka shape, anataka sura nzuri. Wewe unajitamba amefuata kifua, hakutaka shape. Chukiranga, bye bye Zenji. Mambo yameharibika.
Tukitoka kuangalia video, nadhani umemsikia alivyosema kwamba nilimuonya sana Zuchu asikia kusikia, sasa yameshamkuta. Alikuwa anajiaminisha kuelekea siku ya penda nao mwaka huu, mwaka jana samahani, mwaka jana tarehe 14 ndio ilikuwa siku ya kwanza Diamond Platnumz aliweza kuonekana. Walienda date night, wanasema walienda kuenjoy maisha. Walikuwa siku ya kwenye Rolls Royce, Zuchu akapelekwa sehemu kwenye hoteli moja kali, tumishumaa hivi, wakaanza kula maisha.
Kwa maana yake mwezi huu huenda ukawa ni mwezi wa kitofauti kwa upande wake, kwa sababu huenda hizo raha ambazo alizipata mwaka jana kwenye kipindi cha wapendanao asizipate abadan. OSTAZ Juma anamsema baada ya kuwa ameposti hiyo video, akaja akisema kwamba niliyasema haya kwamba Zuchu Kiranga, fanya mziki, achana na mapenzi. Hukutaka kunisikia wala hukunielewa kwa chochote. Ulijisahau ukafikiri ndio umefika. Sasa umefikishwa mahara ambapo hukuwa unapatarajia na hukupapenda. Sasa yamewafika, ulijidai kapendea kifua, mara hajafata shepu. Sasa ona, mmeanza kufuta picha zenu ninyi wenyewe, na mnamaanisha kwamba mambo tayari yameshakuwa mabaya kwa upande wako na huyo mwanaume wako. Kwamba ulikuwa unaanza kujidai hajanipendea si nini, hajanipendea kifua, amenipendea kifua, hajanipendea si makalio, vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Mmeanza kufuta picha mmoja baada ya mwingine. Zuchu amefuta picha, lakini Diamond pia akafuta picha zote za Zuchu. Mambo ni hatari kweli kweli. Wasa kwamba yani mzee, unaumia vipi? Unataka Diamond akukaze wewe ama vipi? Acha kujishusha heshima kwa vijana wadogo. Rest in peace mzee Majuto. Sasa kwamba nahisi ni kiki hii aisee. Haiwezekani kiurahisi hivyo. Kujitapa kote kule yule dada aachwi ng'o. Alisema jamani, hii ni kiki tu, sidhani kama ataachwa. Mimi acha niamini ni kiki, lakini likitokea la kuachwa basi nampa pole Zuchu. Najua atakuwa kwenye wakati mgumu sana, atateseka, atasemwa mpaka atajuta, lakini pole yake kwa sababu tushagamuonya kitambo kwamba Diamond sio mwanaume sahihi kwake, lakini hakuelewa. Sasa acha amkute, atajua yeye mwenyewe na wazazi wake. Sisi hatuhusiki kwa chochote. Wasa kwamba pale kwa Dynamo mbona atasalenda mwenyewe tu, yani yule ni muhuni, atampiga matukio mpaka basi. Ndio kwanza movie inaanza. Diamond kabisa umwamini na umpende, umpatie moyo wako. Huyu bado, yani Diamond sio wa kuoa leo wala kesho. Zuchu tunakupa pole sana kama yamekukuta, lakini tunakupa pole sana kama yamekukuta, lakini kama mambo ni fresh, basi endelea tu kupambana, endelea kuenjoy maisha, kula bata. Kwamba Zuchu bana, Mondi si mwanaume wa kukaa naye. Atakutesa tu bure, utakufa bure na pressure. Kwa hiyo bora ukatulia, achana naye kabisa. Diamond si mtu rafiki. Endelea na maisha yako, jipambanie tu mwenyewe na muziki wako. Wasema wewe ndiye unayefitinisha watu. Zuchu atakapoiona video hii huoni atatengeneza picha mbaya. Badilika basi, huu ni mwaka mpya. Achana na habari za mwaka jana, maisha yanabadilika mzee baba. Achana na story kama hizo za zamani. Hata kama ameachwa atakuwa ni yeye, sio wewe. OSTAZ Juma na Msoma. Kazi tu kuongelea maisha ya watu, ya kwako amesha kushinda. Kila siku unaongelea maisha ya Zuchu na Mondi. Fanya vitu vingine ambavyo ni positive kwako na familia yako kwa ujumla. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujakisha unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye kwa info zaidi.